Karibu tena mtazamaji wangu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Have been telling you whatever is happening in HomaBay katika mkutano wa Linda Mwananchi, mtazamaji wangu, is a recipe of 2027 violence. And I'm not predicting violence, but the culture of goonism ambayo viongozi ambao wako madarakani wanaendelea kukuza, it will tell you or it will make you understand whatever is going to happen in 2027. Mfano, Linda Mwananchi, mtazamaji wangu, wako HomaBay, but the kind of violence they are encountering, it will make you to predict what will come in 2027. Viongozi wawili wamevamiwa. Kiongozi wa kwanza ni Wangamati aliyekuwa governor. Kiongozi wa pili ni James Orengo. Orengo amevamiwa, ikabidi arudi, kwa sababu arudi nyuma kidogo ajiandae ndiposa aendelee na mkutano, kwa sababu KTN inatueleza hivi: Siaya Governor James Orengo convoy attacked in Ndhiwa, HomaBay County, forcing him to turn back, condemns the incident as unacceptable. Yani, this is a sitting governor ambaye msafara wake unatandikwa mawe. Hapa ndipo tuko. Let me ask you, wapenzi watazamaji, does it mean that in Kenya an opposition leader is not supposed to hold rallies? Hebu sikiliza jinsi ambavyo Orengo ameweza kusema kwamba kila mahala ambapo walikuwa wanapita upande wa HomaBay, wananchi walikuwa wanasema one term, but kuna baadhi ya vijana ambao walikuwa wamepangwa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanawavuruga.
The action and conduct that we are finding here in HomaBay, the people are with us. Every place we have passed since we entered HomaBay, it is one term. But these goons who have been organized in order to hit at our cars, interfere with our convoy, this is not Kenya. This is not the Kenya we want. But we're determined. We will have all the meetings, all the three meetings we have in Sindo and HomaBay. We are going to have those meetings. Yeah.
To the police officers, what can you tell them?
This is very bad because the anarchy is the one prevailing. Because like a center like Ndhiwa, the police should have been there. But you can see the police have totally given up to their, surrendered their authority to the goons. Yeah, but we shall overcome. We shall. Yeah.
You from Bungoma, we had a very peaceful rally today.
Yes. I think we had a very peaceful rally in Bungoma, and actually I've been attacked on my way here at that Asumbi Junction, and the police are there. It's very unfortunate that in a country like Kenya, we're experiencing this. I mean, it's something that we should not be experiencing in a county like HomaBay. We have had rallies across the country, very peaceful rallies. HomaBay cannot be an exception, and we are not going to be deterred from having our rallies today in HomaBay.
Thank you. Sentiments from leaders here. They are categorical that whichever intimidation they're going to face, they are not going to be deterred from the three rallies they're expecting to have. So we are
Nina imani kwamba umeweza kusikiliza mtazamaji wangu. Polisi walilazimika kutumia vitoza machozi kufukuza wauni ambao walikuwa wanatandika Bwana Orengo kwa mawe.
Kuna kanda ambao niliunda hapa chini nikawaeleza kwamba vijana sehemu zingine wanapewa kazi za kijeshi, lakini vijana wetu upande wa HomaBay wao wanapewa kazi za uhuni. And let me tell you, ladies and gentlemen, kile ambacho viongozi ambao wako madarakani wanalea, one day it will explode against them. You know the culture of goonism. Leo hii unalipa hawa vijana waende kupiga wafuasi wako ama waende kupiga opponents wako, kesho they are going to turn against you. Hawa viongozi hawajui kwamba ingekuwa ni vizuri waweza kuinvest kupea vijana kama hawa kazi, kuweza kuhakikisha kwamba wanawapea kazi za kudumu, long lasting jobs ambazo zinaweza zikawalisha hata baada ya kuondoka madarakani, vijana hao waendelee kupokea kitu kidogo kutoka kwa hizo kazi. That is how you empower the community. But you cannot empower the community by cultivating the goonism culture. And you will be shocked, mpenzi mtazamaji, wale ambao walipanga wahuni kama hawa kwenda kutandika akina James Orengo hawajaweza kukamatwa, hawajaweza kukamatwa. Opondo Kaluma George Peter, mbunge wa HomaBay Town, aliwaambia wananchi kwamba nimewawekea mafuta. Hiyo kanda nimekuwa nikiicheza hapa, nimewawekea mafuta. Aliambia wauni wake, nimewawekea mafuta, yeyote mwenye anasema one term mpige mawe, yeyote mwenye anasema one term mkimbize, yeyote mwenye anasema one term asilale kwa hoteli. Hoteli upande wa HomaBay zimevunjwa, magari upande wa HomaBay yametandikwa mawe. Unaona gari kama hii ambayo unaiona hapa, mtazamaji wangu, imepigwa upande wa HomaBay kwenye msafara wa Linda Mwananchi wa Sifuna. Imagine this is Kenya. Itafika mahala ambapo hata wafanyabiashara wataogopa kufanya biashara. Kwa nini? Kipindi ambapo hawa vijana ambao wanapewa kazi ya uhuni watakapokosa hiyo kazi ya uhuni, wataenda kuvunja maduka. Walai, wataenda kuvunja maduka. Watageukia wazazi ambao wanajituma kutafuta riski ya kila siku kwenye maduka, watawaendea wawaambie leta pesa. The culture of goonism inaharibu biashara ambazo zilikuwa zinapaswa ama zilikuwa zinapaswa kufanyika 24/7. Have been to Kisii Town. Kisii Town ikifika majira ya saa 3 usiku, yale maduka yanafungwa yote. Hoteli usipokuwa na askari mwenye yuko na bunduki hautafungua mpaka asubuhi. Imagine those are the towns ambazo tulikuwa tunaambiwa kwamba biashara zinafanyika 24/7. Siku hizi kufika saa 3 maduka yamefungwa because of the culture of goonism. Hawa vijana kipindi ambapo hawana kazi ya wanasiasa, unapata kwamba wanageukia kwenda kuharibu maduka ya watu. Sijui wazo lako ni lipi? May God bless you. Asanteni sana.